Kwa hivi sasa kumekuwa na maoni mengi sana juu ya tamthilia ya Dunia. Watu wanasema ni kwa nini tamthilia ya Dunia imefika mwisho na wakati walikuwa wakiifuatilia zaidi, na wengine wameanza kulaumu wale ambao wameandaa tamthilia hii na mpango mzima au mahususi wa kuweza kuhitimisha tamthilia ya Dunia, ambapo ilikuwa ikikubalika na kupendwa na watu wengi sana barani Afrika na imeandika historia kubwa zaidi barani Afrika kuwa ni moja kati ya tamthilia ambazo zimechukua views zaidi ya milioni 1 katika platform ya YouTube. Na tunaposema kwamba tamthilia imeenda viral zaidi na kwa nini imefika mwisho na imeandika historia kukamata namba million views, unaweza kusema kwamba mbona kuna tamthilia zingine ambazo zimeshika namba na zimefanya vizuri zaidi. Unaona bwana, unaweza kuwa unajiuliza hivyo kuhusu milioni 1, milioni 2, lakini ukizungumzia Dunia bwana, kwa asilimia kubwa tamthilia ya Dunia ilikuwa imeshika namba season hii namba zilikuwa zimeshika katika upande wa episodi mfululizo kukamata milioni milioni mfululizo kwa watu wengine au kwa tamthilia zingine zinakuwa ni changamoto, lakini tamthilia ya Dunia imekuwa ikifanya mwendelezo wa views milioni 1, milioni 2 na kuendelea. Unaona mbele imekuwa ikitoka episode hii hapa ikija episode nyingine pale inakuwa ina mwendelezo wa milioni milioni tu. Hivyo basi kufuatia mfululizo wa kukamata namba milioni milioni katika mtandao wa YouTube, hiyo ndio pekee imefanya kutengeneza historia ya tamthilia ya Dunia kuwa ni tamthilia ambayo imekuwa ikikubalika zaidi na watu wengi wamekuwa wakiipenda zaidi kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa ikivutia katika engo hiyo hapo. Lakini hii imekuwa ni chachu kwa watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi. La, hii ni taarifa ambayo watu wengi sana imewahuzunisha sana baada ya kusikia kwamba tamthilia ya Dunia imefika mwisho. Sasa mwendelezo wake inakuwaje? Mbona kama vile tamthilia imefika mwisho wakati ambao bado sisi tunaihitaji? Unaona bwana, mwendelezo wake inakuwaje? Unaona, na mashabiki wengi ambao wameweza kutoa maoni hayo inaashiria kwamba wanatokea katika taifa la Tanzania, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukijumuisha na Zanzibar. Lakini pia taifa lingine ambalo limeonyesha kuhuzunishwa na kuhitaji mwendelezo wa tamthilia ya Dunia ni pamoja na taifa la Kenya. Wakenya wamekuwa wakifuatilia zaidi tamthilia ya Dunia na ilipofika mwisho, walivyosikia imefika mwisho, wameweza kuhuzunika zaidi. Mwendelezo wake na kuwaje, tamthilia ya Dunia imekuwaje kwaje imefika mwisho. Lakini pia taifa lingine ambalo limehuzunishwa zaidi na hiki ambacho kimetokea au kimejumuishwa kutokea ni taifa la Congo DRC. Nao pia wamekuwa ni wanatazama na kulalamika kwa nini tamthilia hii imefika mwisho na wakati walikuwa bado wakiipenda sana. Unaona bwana. Lakini South Africa pia, Nigeria pia, lakini pia Uganda pia, Somalia pia, pamoja na mataifa mengine, Burundi na mataifa mengine mengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na jinsi ambavyo tamthilia ya Dunia ilipofika mwisho. Sasa wamekuwa wakihitaji mwendelezo wake inakuwaje, wanawezaje kupata mwendelezo wa tamthilia ya Dunia na wakati tamthilia ya Dunia walikuwa wakikubali zaidi, kwa nini tamthilia hii imefika mwisho? Basi ngoja nikuambie kwamba kwa wewe ambaye ulikuwa umedhania kwamba tamthilia ya Dunia itakuwa imefika mwisho, hapana. Hii ilikuwa ni season 1, yani episode ya kwanza mpaka 46 ilikuwa ni episode hizo zilikuwa ni season 1. Sasa kilichoisha sio tamthilia ya Dunia, bali kilichoisha ni season 1. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya production na timu ya Bichwa Production wamesema wakati ambao tamthilia ya Dunia inafika mwisho pale katika season 1, akawa amesema kwamba anawashukuru sana mashabiki wafuatiliaji wa tamthilia ya Dunia walipoanza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 46 ambapo season 1 imefika mwisho. Hivyo basi ametoa ahadi ya kuleta Dunia season 2 episode 1. Unaona bwana, yani Dunia ni ile ile inaendelea, wasanii wale wale wanaendelea mwendelezo, lakini inakuwa season 2, yani matukio yanapangiliwa upya, yani vitu vinakuwa vipya. Kile chote ambacho kilichoonekana mwanzoni kilitumika, lakini kwa sasa hivi tena vinakuja vitu vingine tena ambavyo vinakuwa vina upya, yani upya, yani kimsingi wamejipanga kuongeza radha Katika mwendelezo wa tamthilia ya Dunia. Kwa hiyo tutarajie vitu vingi vizuri vikubwa katika tamthilia ya Dunia, kwa sababu tamthilia ya Dunia bwana inajumuisha maisha halisi ya Kiafrika, maisha halisi ya Kiafrika. Unaona bwana, wewe ukiwa kama Mwafrika kuna vingi ambavyo vinavyohusisha masuala ya dunia, japokuwa dunia ni worldwide, lakini uchambuzi wa story hii inaelezea zaidi Afrika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wakazi wa Afrika na wale ambao hata kama wapo nje ya Afrika lakini wanaelewa kile ambacho kinachozungumzwa, kinachoelezewa katika picha mjongeo au kwa njia ya sauti. Unaona bwana, kwa hivyo basi watakuwa wanaelewa zaidi navyozungumzia tamthilia ya Dunia ni worldwide, yani ni kitu cha dunia lakini Afrika zaidi ndio imeshika chati kutokana na namba ambazo zinazoshikwa na mabara ambayo bara ambalo linaitwa Afrika, hususan katika nchi ambazo walio wengi wanatumia lugha ya Kiswahili. Basi baada ya kuletea huo uchambuzi mfupi kuhusiana na tamthilia ya Dunia, nikwambia kwamba weka tu mkao wa kura, timu ya Bichwa Production, timu ya dunia nzima wameahidi kwamba kuleta season 2 episode 1, lakini ikiwa katika mwendelezo, wasanii wanakuwa ni wale wale na wanaongezwa wasanii wengine wapya ambao watakaongeza uzuri na kunogesha vizuri tamthilia hii ya Dunia. Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, fanya hivyo, utakuwa ni moja kati ya familia yetu. Nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.